Kwa mguu eh.
Narudi tena nyumbani kwa mguu.
Ah, mimi nitakushikilia hapo.
Sababu ile shughuli tena ya nani ya Kigoma nayo inanihusu vile vile.
Eh. Eh. Inakuhusu haya kwa
Kule natakiwa mtu apigwe migebuka hii minne kule fungu anaita fungu la mgebuka.
mingapi? Minne kule Kigoma.
Alafu na ugali wa Yanga. Kule kuna ugali wa Yanga Kigoma.
Eh, wanjano ule.
Unajua hilo? Ugali wa Yanga ule.
Eh, okay. Mwanangu kama shilingi ngapi hivi kwa miguu mpaka kufika hapo?
Ebane.
Mm.
Hela nyingi sana lakini sio hela yangu.
Ah.
Ni hela ya mashabiki, wapenzi wa Simba na washukuru sana madereva wa malori, madereva wa masemi.
Mm.
Safari yetu sisi tulianza tukiwa na shilingi 10,000 tu.
Mm. Yaani mmeanza safari na shilingi?
Shilingi 10,000, mandazi yaliyokaangwa ya kilo 1.5.
Mm. Mm. Mm.
Tuna kuku wetu mmoja tumemkaanga vizuri.
Kuku mmoja anatoka kwa siku 26 anaweza, mlifikiri anaweza kutosha kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam?
Huyo kuku alikuwa ni ratiba tu ya siku mbili kwa sababu tuliamini Simba ni brandi, Simba ni klabu kubwa, Simba ina watu.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Lazima tu tutakutana na watu na watu watafanya kitu.
Mm. Kwa hiyo mlisema hii 10,000 ni ya kutoka nje ya mkoa wa Kigoma.
Hii ni yani ilikuwa ni 10,000 ya kulala.
Eh.
Ya kulala pale ambapo tutakuta hakuna, maana safari yetu ilikuwa inaanzia Kigoma mpaka Kazuramimba kwa siku ya kwanza.
Mm.
Kazuramimba pale hakuna tawi.
Mm.
Kwa hiyo pale ililazimika tulale guest.
Sehemu. Eh. Kwa hiyo mkatoka hapo kwengine mkawa mnalala kwenye matawi.
Kwingine kwa kwenye matawi, kwingine unaenda hata kama kuna sehemu nyingine unadondoka hakuna tawi.
Mm.
Na kama tawi lipo liko uchochoroni, unaenda kilomita karibia.
Siku ngapi hizo?
Tumetumia siku 26 mpaka kuwepo Dar es Salaam. Lakini ndani ya siku 26 tulikuwa tunaipa nafasi klabu yetu ilipokuwa iko uwanjani.
Mm.
Yaani leo tunafika sehemu fulani, kesho Simba anacheza na Ruvu Shooting, tunaweka kambi siku hiyo na kesho yake tunaweka kambi kwa niaba ya kuangalia game, kesho kutwa tunaanza safari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye ratiba rasmi ya kutembea ni siku 21.
Mm. Mm.
Mpaka tunaingia mjini. Ila zile siku 5 tulikuwa tunaangalia game.
Mm. Okay. Hapo katikati kuna mapoli na nini? Watu wanasemaga kuna kausanii katikati pale. Nyinyi mmetembea all the way kwamba mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa.
Mkoa kwa mkoa, kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, tawi kwa tawi.
Hamna sehemu mmekula lifti kama hao mnavyowashukuru madereva au inawezekana unawashukuru sio kwamba walitoa kitu. Ngoma walikupush kidogo mpaka Singida ufike pale.
Amna. Amna, amna, amna. Kwa shughuli ambayo nilikuwa imepewa mimi na wazee wa Kigoma Kaskazini, Mwandiga kwa Zitto Kabwe pale, yani hiyo kitu ilikuwa haitakiwi ifanyike.
Mm. Mm. Mm.
Haifanyiki kabisa, labda kwa wengine, ila kwa mimi na mdogo wangu Hussein Hamisi Simba, safari yetu ilianzia Kigoma, tukalala Kazuramimba, baada ya Kazuramimba tukalala Uvinza, baada ya Uvinza tukalala Mpeta, baada ya Mpeta tukalala Ilalangulu, baada ya Ilalangulu tukaenda tukalala sehemu moja inaitwa Igagala namba 9. Baada ya Igagala namba 9 tukaenda tukalala Urambo, baada ya Urambo tukaingia Tabora.
Mm. Mm.
Siku 7 tulitumia. Kutokea Tabora napo tulitoka Tabora kwa sababu pale kulikuwa kuna ma interview mengi, ma TV, yani mic kama zote.
Mm. Mm. Mm.
Tulitoka Tabora pale jioni kabisa kitu kama saa 9 mpaka Dodoma.
Siku ngapi tena mpaka eh.
Tulitoka Tabora pale tukalala sehemu moja inaitwa Kigwa.
Mm.
Kigwa tukalala sehemu moja inaitwa Kizengi.
Mm.
Kizengi tukalala sehemu moja inaitwa Tula.
Mm.
Tukatoka Tula tukalala Kazikazi genge namba 48.
Mm.
Kazikazi Itigi, Itigi Manyoni, Manyoni Kingu si Kingu, Kingu Nala, Nala tukaingia Dodoma.
Mm. Dodoma.
Unaona hii ruti ilikuwa ni ndefu sana hii, kama tulitumia siku 8 kuja kuingia ya 9.
Mm. Mm. 8. Mm. Mm. Bwana, mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.